Askofu, tumeandaa mchoro, lakini tulikuwa tumeandaa picha kubwa. Naona paroko ananiambia italetwa muda si mrefu, picha kubwa ambayo mnaweza mkaona jinsi kanisa lilivyo kwa ukubwa wake na kwa undani wake. Labda tu nitoe maelezo kabla ya hizi picha hazijatembezwa. Kanisa hili litakuwa na ile eneo la kuingilia kanisani, pale tunaposema ni eneo la baraza ya mbele ya kanisa, kubwa ya kutosha. Alafu litakuwa na sehemu za kukaa waumini ambayo yatakuwa madawati ya pande mbili, kila upande utakaa watu 360, kwa jumla ni kama watu 720. Kutakuwa na sehemu za kukaribia kwa altareni kwa pembeni ambao watakaa watu 70, ambapo kwa ujumla wake kama Baba Askofu anavyoshauri, kanisa hili watu wanaweza kuonana wote wakiwepo kanisani, kwamba wakiwa wamekaa wanaweza kumuona padri na padri anaweza kaona wote. Eneo la sakristi, kutakuwa kuna sakristi ya watumishi na pia kuna sakristi ya mapadri. Pia tumezingatia kwamba kama kanisa litakwisha mapema, kuna maeneo ambayo tumeyaruhusu yatumike kama ofisi wakati kanisa litakapokuwa limeisha, na baadaye labda ujenzi wa ofisi ya parokia unaweza ukajengwa. Pia tumezingatia matumizi ya huduma za kijamii ndani ya jengo kama kupatikana kwa vyoo katika eneo la sakristi na vinginevyo. Pia tumefikiria kuwepo kwa dari kutokana na nilivyosikia kwamba waumini wanaongezeka kwa kasi eneo hili. Kwa hiyo kanisa hili litakuwa na dari au mezzanine. Kwa hiyo waumini wanaweza kupanda kwa pande zote mbili kuelekea eneo la juu la kanisa. Kanisa hili kwa kuzingatia kwamba tuko barabarani na pia tuko kwenye maeneo ambayo tuna madhehebu mengine, tumejaribu kuzingatia uzuri wa nje. Lina minara mikubwa ambayo itaonekana kwa mbali na kuvuta ule utukufu wa Mungu mahali hapa, kwamba mtu anapokuwa anakaribia hapa anaona kabisa kwamba hili ni kanisa. Kwa hiyo tutazionyesha hizi picha, alafu kama tutafanikiwa kupata ile picha kubwa basi itaendelea kuonyeshwa.